Mtazamaji wa Mapi African Channel. Sasa hapa zoezi linalofuatia sasa hivi tuna chukua matunda haya ambayo ni mapears, tunaondoka nayo. Sasa utaratibu hapa tunaofanya, kwa sababu huku chini yako mengi ambayo yameoza, imebidi apande mtu juu kwa ajili ya kwenda kuchuma makubwa makubwa yale, halafu anarusha. Kwa hiyo anavyorusha vile tunadaka kabla hayajafika chini. Unaweza kumuona bwana mkubwa hapo anadaka kabla hayajafika chini, kwa sababu huko chini kuna yale mengine ambayo yameoza. Sasa haya yakitua chini, maana yake anaweza akakutana na uchafu ambao ni wa haya mengine ambayo yako huku chini yaliyooza hayo. Kwa hiyo kuepuka hilo, tunafanya utaratibu huu ambapo amepanda kijana kule juu anayachuma, alafu huku chini brother hapa anayadaka, and then tunayaweka kwenye mfuko huu, hichi kifuko, na tutaondoka nayo. Bwana mkubwa kule juu anachuma, kwa anarusha hapa. Hapa bila shaka ukifanya hizi shughuli unakuwa goalkeeper mzuri sana. Nafikiri timu hizi za mpira wa miguu Wamtafute huyu bwana hapa.
Wamtafute.
Maanake kufanya hizi shughuli sioni hajashindwa kudaka hata moja mpaka sasa. Kwa hiyo rekodi yake ni nzuri sana. Watu wa Yanga pia wamcheki, kwa sababu wangekuwa na huyu pale golini kwenye zile penalty. Katika zile penalty ambazo walikuwa wanapigwa na Masandawana ama Mamelodi wale, huyu jamaa angeweza kudaka zote kiukweli. Mpaka sasa hivi unaweza ukaona yanarushwa tu, yeye anadaka tu, hajapoteza hata moja. Mengine yanadondoka yenyewe humu, yameshakomaa. Sasa umepoteza hilo, tunaliacha. Kwa katika penalty zingepigwa kama 10 hivi angekuwa amekosa moja, ambayo bado sio mbaya, bado ni rekodi nzuri tu.
Shuka kwa shuka, afu unani uchume haya hapa
Hapa chini kidogo haya. Ya, shuka shuka kidogo mpaka kwenye hili tawi hapo.
Yako mengi.
Kuna mengi tu hapo mazuri. Aha. Asante. Hiyo umeweza kudaka sasa. Okay.
Chuma tu yote. Hilo hapo.
Kwa hiyo mtazamaji wa Mapi African Channel, bado tunaendelea kukusanya matunda haya. Maanake watu wanaenda kufanya sherehe leo ya matunda kutoka Boma la Ng'ombe. Boma la Ng'ombe, Kilolo, Iringa. Hii ndio faida ya kuwa maeneo kama haya, unapata matunda haya kwa bei ambayo kiukweli ni bei ya kawaida sana, ya Kitanzania sana. Na tumesikia mama ambaye anashughulika na haya akisema kwamba wale wawekezaji wenye uwezo wa kutengeneza viwanda vikachukua matunda haya kwa ajili ya kuyaprocess hapa na pale, watu wakapata juice wakayasindika, ili hawa wananchi nao wapate chochote kitu. Inakuwa ni jambo moja zuri sana. Mpaka nataka kukupiga.
Ameniona. Amenitime. Yuko fast safi.
Yuko huyu ni mzoefu manake. Bwana, nashukuru bwana. Haya tukijumlisha na yale yatakuwa hajatosha kweli? Eti si yanatosha?
Weka mfuko mmoja.
Yanatosha, inaweka mfuko mmoja. Mamangu nashukuru yanatosha haya. We.
Haya yanatosha sana. Haya, tutakuja tena siku nyingine.